Na familia moja kutoka kijiji cha Bukhaywa, eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega inadai haki baada ya mwana wao wa kiume wa miaka 3 kulazimika kukatwa vidole vyake vyote vya mkono wa kulia kufuatia kile kinachodaiwa kuwa utepetevu katika hospitali ya Mukumu. Kulingana na familia hiyo, mwanao ambaye aliuguzwa na, ama aliunguzwa kumradhi na chai mkono wa kushoto, ila madaktari hospitalini hawakuwajibika walipokuwa wakimdunga sindano. Aidha, kulingana na usimamizi wa hospitali hiyo, kulikuwa na changamoto ya kufikia mshipa unaofaa kudungwa sindano. Vidole vya mtoto huyo vilianza kubadili rangi na kuwa vyeusi, hali iliyolazimu vikatwe vyote. Vilevile wanadai wazazi wa waathiriwa ndio waliotaka mwana wao kuhamishiwa hospitali nyingine kwa matibabu maalum, na wakaamua kumhamisha hospitali kuu ya kaunti ya Kakamega ambapo mtoto huyo alikatwa vidole.
Alafu walifunga to the wrong nini? Eh?
Kawa mtoto analia tu, mkono inachomeka, mkono inachomeka. Mi nikaambia tu sister, bado ananigombanisha, mkono iko sawa. Kufika kesho yake ndio Dr. Masi akaitwa, akakuja kuona hiyo kidole. Dr. Masi kuona alishtuka, akaanza kuniambia mama, pole pole, uko hapa vizuri na hao daktari. Nikaanza kumwelezea venye kulikuwa. Dr. Masi akaniambia hii kidole venye naiona inakufa.
The physiotherapy service had really helped the child with the joint range of motions of the elbow, and we were very happy with the progress of the child. A day before the discharge and the referral, that's when we realized that the hand was starting to turn dark. We advised for further investigations.